Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hadi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefika hapa Dar es Salaam katika Masjidul Haq Kionga Magomeni Mapipa kwa wakati hunu wa baada salati al-maghrib kwa lengo la muhadhara ambao ni mchache na ni mfupi, na alhamdulillah al-akh al-ustadh Abdullah Shabi ametuzungumzia ambao mada kubwa, na tuna sharafu kubwa kupata katika wanazuoni wetu na mashekhe zetu ambao watu wakubwa, Sheikh Zenga ambaye yuko hapa, na yeye pia baada ya kumaliza sisi tutamuomba na yeye azungumze hata kama ni kwa uchache, kutia taaliki na kama kuna kitu cha kuongezwa akiongeze, na kutoa shukrani kwa nyute na wenyeji wetu ambao walitupokea na akatuleta mahali kama hapa. Kwa hakika mada iliyozungumzwa leo ni mada kubwa sana, ni mada ya ulimwengu hunu, ni mada ya wakati hunu, ni mada inamhusu kila mtu. Kila binadamu ana amana, na ile amana anataka aichunge, amana aitekeleze, amana ailinde, amana aihifadhi, amana aiendeshe vile inavyotakana kuendeshwa ile amana. Na amana hii ni kubwa sana. Angalia katika Qur'ani amana ilivyokuwa kubwa, mbingu na ardhi na majabali ilikataa amana. Mwenyezi Mungu asema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu asema ile amana tulioonesha, kuna amana Mwenyezi Mungu alikuwa ataka kuwapa watu, atakuwapa viumbe, akawaambia mbingu kuna amana hii ni mko tayari kuichukua nyinyi? Akaambia ardhi kuna amana hii ni mtaweza kuichukua kuibeba amana kama hii? Akaambia majabali kuna amana yataka kuchukuliwa, mtaibeba kama hii, mtaiweza? Fa baina an yahmilnaha, wote wakakataa, mbingu ikakataa, ardhi ikakataa, majabali wakakataa. Wa ashfaqna minha, tena wakaingia na sikitiko kuona hiyo amana, wakaona amana ni kubwa, sisi ni wadogo. Mbingu na ardhi na majabali ikaona ile amana ni kubwa na wao ni wadogo. Wa hamalaha al-insan, lakini binadamu ndio akaichukua. Sisi ndio tumechukua amana, sisi tuna amana nyingi sana, japo tumechukua amana, lakini Mwenyezi Mungu anasema innahu kana dhaluman jahula. Binadamu ni mtu dhalum. Angalia Mwenyezi Mungu hakusema dhaliman wala jahilan, ametumia jahulan na dhaluman, make mubalagha. Hakuna mtu dhalim mkubwa kama binadamu. Binadamu ni dhalimu sana, binadamu ni mjinga sana. Wewe ni mjinga kwa sababu uwachukua amana kisha huwezi kuichukua ile amana. Hakuna mtu ambaye kama ni dhalim. Binadamu alivyokuwa dhalim anajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Binadamu alivyokuwa mjinga, yeye mwenyewe anajua jambo halifai, lakini utamwona yeye analifanya na kuitakidi kwa kile jambo halifai. Kwa binadamu kuchukua amana ni dhaluman, kuchukua amana ni jahula, lakini aichukua. Lakini wengine katika wao wanaweza kuichukua amana bila kuwa ni madhalim, bila kuwa ni wajinga, wakaitekeleza ile amana inavyotakana kutekelezwa. Mfano, amana ni mke wako, ni amana. Leo ukioa yule mwanamke ni amana, ni amana Mwenyezi Mungu. Leo umepa amana kama ile, vipi utakaa na mke wako kwa maisha mazuri?
Utangamane kwa wema, na ikitoka kuepukana uepukane kwa wema. Leo umekwenda kuoa kwa heshima na adabu na kupokelewa na kusherekewa na kukubaliwa na wazazi, lakini baada ya kumchukua yule mwanamke umeonesha ukosefu wa uaminifu, umekosa ukosefu wa amana. Umekaa na yule mwanamke badili mumechukiana, hamupendani tena, badili umwache vizuri, umwache kwa nasaha mzuri, umwache kwa sababu ambayo kwamba isiyoepukika. Wewe unaangalia sababu ndogo tu unamwacha. Hujali yule ni amana, hujali watoto watahangaika, watoto watapotea, hujali. Leo unamwacha mwanamke umemchukua kwa heshima na sharafu, leo wamwacha kwa idhlali na unyonge. Unamwacha mwanamke, unamtoa usiku saa 8 za usiku, unamwambia nenda zako kwenu. Mwanamke umemtoa Kigoma, unamtoa Dar es Salaam saa 8 za usiku, unamwambia nenda zako kwenu. Hebu atapanda gari gani, atakwenda wapi? Leo mwanamke amekaa vizuri na wewe unamwambia toka wewe na hizo nguo za mwilini mwako tu, hizo ulovaa zilobakia zote, ambao kwamba sharia mwanamke kila unachonunua na yeye uko pale ni chake chochote, ikiwa TV ni yake, ikiwa receiver yake, ikiwa kabati, ikiwa nini, zitu zote zake, isipokuwa nyumba tu ndio yako wewe. Au mwenyewe kitakumpana nyumba mpe tu, lakini vitu vyote vya nyumbani, lakini ambaye toka na nguo za mwilini. Hayo sahali mwanamke unamwacha kwa magumi na makofi. Unajua Mwenyezi Mungu anasemaje? Faimsakum bima'rufin au tasrihu biihsan, yani kaa mziwie mwanamke kwa mazuri, na ukitaka kumwacha mwache kwa ihsan. Lakini siku hizi tumebadilisha ile aya, tumekuwa faimsakum bima'rufin au tasrihu bimakofi. Ndio sasa faimsakum, mziwie vizuri, au tasrihu bimakofi, ukimchukia mtia makofi tumtoe nyumbani, ndio ihsan. Mwanamke ni amana. Yeye pia mwanamke angalia jukumu la amana ya mume wake. Wewe umemtolea hela, umemtolea mahari, wampa chakula, wampa nyumba, wamlipia taa, maji, wewe wadhalilika, wewe unafanya kazi. Leo yeye mwanamke pale nyumbani anakufanya khiana. Yeye uko na wewe, kumbe uko na wanaume wengine. Yeye uko na wewe, kumbe uko na mwanamume mwingine. Wewe unamlisha, unambesha, tena na yeye anastarehe na ule mwingine. Pengine kile chako anampa ule mwanamume mwingine. Kuna wanawake mpatikana chakula anachopana mume wake anampelekea mwanamume mwingine. Hela unazomletea wewe aenda kwenda kumpa mwanamume mwingine. Hako namna hiyo. Tena na wengine wakali na maneno, ukwambia bwana ukiwa na tairi mpaka uwe na spare tire. Ati mwanamume mwingine ni spare tire. Maana mwingine gari yako ikipata pancha utapata spare tire. Spare tire ndio mwanamume huyo, ndio lugha. Wengine akwambia ah bwana, wajua bwana mimi naenda kuolea na najua kula nyama, wewe hujui kula nyama, ati mume wake hajui kula nyama. Wengine ambao waume zao wako Arabuni, wako Uzunguni, wanafanya kazi huko, jua linapiga, anamletea mke wake, kumbe mke wake yeye yuko na mwanamume mwingine. Anayekula hela zako ni mwanamume mwingine, anayemla yeye pia ni mwanamume mwingine. Amana iko wapi? Amana ni wewe mwenyewe, ile nafsi yako, yani ile uchi wako pia ni amana yako, viungo vyako vile ni amana. Mwenyezi Mungu ambaye haya macho pia ni amana. Yaani usiangalie mahali pa haramu, usiangalie zisofaa, usiangalie madhambi. Lakini leo macho yetu tunatumia amana, macho ni khiana. Hizi simu ndio zimezidi kuleta khiana. Watu waangalia picha chafu, watu wanafanya uchafu kwa simu tu. Mashikio haya ni amana. Je, wewe yatekeleza amana sawa sawa? Mashikio yako unasikia usabasi ngapi? Umbea ngapi unasikia? Ufitra ngapi? Urongo ngapi unasikia? Usengenyaji ngapi unasikia? Fitra ngapi unakosa? Leo ulimi ni amana. Je, leo ulimi wako unafanya amana sasa? Leo umesema uongo mara ngapi? Leo tu. Leo umetia fitra mara ngapi? Leo umesengenya mara ngapi? Leo umesema kadhaa. Yaani ulimi pia utakafanya amana. Mkono ni amana. Mkono wako ni amana ono. Mkono wako je, washika zinazoruhusiwa kushika? Waandika zinazoruhusiwa kuandika? Leo mikono yetu tunaandika ma message haya. Zamani ilikuwa madhambi mingi yatokana na ulimi. Ndio zamani. Mtume asema aktharu khataya ibn adama min lisani, wingi wa makosa ya binadamu ni ulimi wake. Lakini sasa wingi wa makosa ya binadamu ni vidole, vianja hivi, vianja vyako vidole. Maana kwa sababu ya simu, ukisengenya usengenya kwa vidole, ukienjoy unaenjoy vidole, ukitia fitna unatia vidole, ukifanya hivi, ukisema uongo vidole tu, ukitongoza, ukimtaka mwanamke vidole. Imekuwa vidole siku hizi Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Ndio sasa midomo haisemi tena, tunaona tuko katika vidole hapa hapa, basi muda unaona anacheka, muda analia, ndio vidole. Yaani istizai zote zimekuwa vidole. Muda wanafanya katuni fulani, muda wanafanya. Kwa hiyo pia khiana zimekuwa, khiana za kuandika message, khiana za kuandika mambo yasiyofaa, khiana za kutia fitna. Leo maguu yamekuwa ni khiana. Unaenda mahali pasipofaa, unakwenda mabaa, unakwenda mahali pachafu, unakwenda mahali pa kusengenya, yote hiyo ni khiana. Kwa hivyo amana kama hizi, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa baina yahmilna wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Binadamu ndio amechukua. Hiyo ndio amana ndogo yako wewe. Je, kuna amana siri? Kuna siri ngapi umezitoboa wewe? Mtu amekwambia ni siri. Tena ajabu, wewe unaambiwa ni siri, kisha unaambia mwenzako ni siri, lakini wewe mwenyewe siri, kisha unaambia mwenzako siri. Ameniambia siseme, kisha unsema. Umehina amana tena. Mtu atakwambia bwana njoo bwana nikwambie kwa siri. Na siri nitakwambia, bismillah. Bwana kadha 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 kadha. Lakini usiseme, inshallah siseme mimi. Wewe ushaniambia mimi basi. Anatoka ipata mtu mwingine. Bwana njoo kwambie bwana. Fulani ananiambia kadha kadha, lakini usiseme, yeye ameniambia siseme. Sasa ni vipi? Wewe umeambia ni siri, umeambia usiseme. Kisha unamwambia mtu, kisha unamwambia ameniambia siseme, na wewe ushasema, umekuanza si unadanganya. Ndio akwambia Waarabu akasema asiri idha jawaza ithnaini fasha. Siri ikizidi watu wawili inatapakaa. Siri ukishawewe kumwambia mwenzako, basi ujue siri tena itaendelea tu. Na watu wawili hawaambii siri kabisa. Watu wawili ukiambia siri zako atakukhini tu. Mke na mtoto, mtoto mdogo usimwambie siri, atasema tu. Na mke pia, mfano mdogo tu. Mtoto, kuna mtu amekuja hutaki akuone. Sasa wewe uko nyumbani, akija mtoto kwa baba kuna fulani nani? Mwambie nimelala, mwambie nimelala. Uko baba uko? Amekwambia amelala, angalia lugha hiyo. Amekwambia amelala. Sasa swali nauliza, huyu anayelala anaweza kusema? Ukisema fulani ameniambia, baba ameniambia amelala, atakuwa uko macho, atakuwa amelala. Unajua kuna mara nyingine unaweza kuuliza swala mtu asikwambie naam wala la, asikwambie ndio wala sio. Mathalan wewe umelala, mtu akakuuliza umelala, utamjibisha nini? Hii ndio tandawili. Umelala, mtu akwambia umelala, utamwambia nini? Ukimwambia umelala basi uko macho. Kulala, mbona umwambia umelala? Na ikiwa uko macho, ukimwambia umelala, la sikulala, na wewe umelala, itakuwa umesema uongo. Kwa hivyo amana, hakuna amana kubwa kama mwanamke. Na kila mtu ana jukumu la amana. Imamu wa msikiti ana amana. Imamu ni amana ya kuswalisha watu. Ule mwadhini ni imamu, ni dhamana, ni amana ya kuangalia wakati. Lazima wale waadhini waangalie wakati umefika au kufika. Lakini utaona walimu tena siku hizi utastajia, utaona mwalimu imamu yuko mwadhini, jamaa adhini baba kata bwana adhini tunawe dakika 5 za nini hizo? Tena wengine wasikitisha, mtu afungulisha watu mwadhini na wakati hajafika. Kwa hiyo mwadhini ana amana ya kuangalia wakati. Imamu ana amana ya kuswalisha watu. Ajua atawaswalisha watu namna gani, atasoma, azijua arkanu salat, azijua nguzo za swala. Maana wengine upigania tu imamu, ataka imamu, ataka hela, hataki imamu, yeye muhimu apawe tu basi. Amana. Wewe ni msimamizi wa msikiti, yataka uwe na uaminifu. Mathalan umechaguliwa ndio chairman, umechaguliwa ni mwenyekiti, umechaguliwa ndio mwenye meza, yataka kufanya uaminifu. Umechaguliwa ndio meneja, wewe ndio msimamizi, umwambie ni mkurugenzi, yote kila wadhifa anaipata ni amana yataka utekeleze. Ikiwa wewe ni mfanyaji kazi, yataka uwe mwaminifu. Ukipaka kazi za watu usifanye khiana. Leo ufanye kazi, ufanye khiana. Akimwona tajiri na ule bosi hayuko, na yeye pia huwa hayuko, ndio khiana. Akiona huyu hayuko, naye ufanya khiana. Ikiwa wewe ni mwalimu wa madrasa, yataka ufanye khiana. Leo wazazi wamewatoa watoto wao waje kusoma, wewe unafanya khiana, huwasomeshi, unafanya khiana, hutulii madrasa, unafanya khiana, hujui kusomesha. Wengine wanazengia vyeti vya feki. Mtu amepata vyeti atakwambia amesoma Misri, kumbe muongo yeye, hakusoma Misri ya mchana wala usiku. Amesoma Yemen, amesoma mahala fulani, atazengea tu kile kiemba cha Yemen upigwe vipi, akishakupiga na lile joo la Yemen ufanye vipi, na zendevu uwe kwa vipi, vinatoka Yemen. Toka Yemen, wewe toka basi, kumbe mrongo hakwenda Yemen ya mchana wala usiku. Anakudanganya. Anakwambia watu angalie vyeti bwana. Tena wajua mambo ya amana, mtu anasomea udaktari Hajahitimu, anafanya vyeti vya udaktari. Wewe unaazimu, wewe unafanya vyeti vya udaktari? Unafikiri mchezo? Utakwenda kupasua matumbo watu, utakwenda kuwapa watu dawa kwamba si zao. Watu utakwenda kuwapokonya, watu utawapoteza bwana. Dawa za kuna utaambia wazipake tu wewe ha? Dawa hizi vitembe vile utapata mingine. Wewe unazengia feki ya vyeti vya udaktari na wewe hukusomea udaktari, ama hukuhitimu, ama umefeli. Ndio kuhinamana. Wewe hujui kupeleka gari, umekwenda kufanya khiana, umepata leseni ya uongo, leseni ya feki. Atiwe ni dereva, ukipaa gari unaitia kwenye mwitu, unaitia kwenye chini ya lori kule, huna chete. Ah bwana, umepata leseni. Wewe unataka kuchukua leseni, tena unataka ile leseni kupakia abiria. Kama watu wa bodaboda, watu wa pikipiki, wingi wana maleseni hao. Ni feki feki tu. Mtu anapeleka baskili, leo kwa anapeleka pikipiki. Anapakia watu, basi kifika njiani, hujafika pale utakapo, unabwaga njiani tu. Hata isimami ile. Tena wabaya hawa, pengine kwenye ndio kilima kile, kwenye bumps ile, anapita mbio, unarusha chini, anasema nikisimama nitashikwa, anakwenda zake, wewe shoti zako baki chini. Hata hujafika pale utakapo, yeye ashakufikisha wewe. Khiana ya daktari, wewe ni khiana, unakhini watu, wewe ndio masuala, wewe ni mwalimu. Walimu wengine hawana time kabisa kusomesha. Yeye yuko katika zunguo, yuko katika Qur'an, yeye azengea, yeye kila siku azengea, azunguka na mafaili tu. Atakujenga, atakuja, hujui ajengaje Baitul Maqdis, ajenga wapi? Mimi hujenga malfani. Watoto wataka kusoma, yeye anafanya khiana. Ndio kama yule mwalimu mmoja alikuwa anasomesha watoto, akatoka wakati wa masomo, alipotoka akachukua kofia akaweka juu ya meza akaenda zake. Watoto walipomuona mwalimu ametoka, na wao pia akatoka kaenda zao nyumbani. Ule mwalimu aliporudi baada ya kumaliza mashughuli, kuna ofisi fulani za wafadhili fulani, wataji fulani. Aliporudi chuoni hakuna mtu hata maana wengine ufungua hivi vyuo, madrasa ufungua ndio kama kioski. Hafungui kukusomesha, afungua kioski fulani na kioski na mimi na kioski. Ajipe daraja almudiru alamu li mahdi, chuo kipe jina kubwa, yeye ajipe kubwa, kumbe uongo mtupu. Afungua kile chuo ni teo tu, nyavu tu. Ataka samaki ashike. Hata kusomesha mchana hasomeshi tena, anadanganya watu, anatoa vyeti. Basi wengine utaona ajabu, mwalimu anasomesha miaka 10 hajahitimu hata mtoto mmoja. Miaka 10 hajahitimu. Licha kuhitimu swafu, hata ile juzu yenyewe pia hajahitimu. Mwalimu mmoja alipatikana huyo, akalipokuja akaona watoto wametoka, mbona mmetoka nyinyi? Akamwambia sisi sababu ya kutoka, wewe ulitoka mwalimu, kwani mkuiona kofia? Akamwambia tumeiona. Kwani hamjui nyinyi mkiona kofia uamini niko? Akamwambia wanafunzi, siku zote mkiona nimetoka mimi hata dharura, nikishakuweka kofia mjue niko hapo hapo nitarudi. Kwa hivyo nyinyi mjue mimi niko. Basi yule mwalimu siku ya pili akatoka kofia. Wale akasema kumbe mtu kama hayuko atakayeweka kofia huwa yuko. Na wale wanafunzi wote wakavua kofia zao katika mabenchi madeski kaeka tena. Mwalimu akirudi aona kofia tu zibandiko, nyingine kama mnara msikiti, nyingine kama askiri, unajua kofia eh? Nyingine kama ile ile tofuna na ng'ombe, kuna nyingine hujui mwanzo wapi, ni mwisho wapi. Nyingine ile kofia yenyewe ni marasta. Licha basi ile kofia yenyewe marasta marasta zimebakia pale tele. Akija kofia aliporudi siku ya pili akamkali. Nyinyi mko wapi? Ah, mwalimu tulikuwa. Mbona sikuona kama tulikuwa? Mlikuwa wapi? Mwalimu kuona kofia. Ah, kofia ni. Akaambia wewe umetufundisha, umetuambia tukiona kofia yako ujua wewe uko, basi na wewe ukiona kofia zetu ujue si wanafunzi pia tuko. Ndio khiana hizo. Mwingine akamsomesha mwalimu, haya hao ni walimu. Ikiwa walimu fanya khiana, je sio kwa walimu? Mmoja anasomesha mtoto anaanza kumixi Qurani. Ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatika faakidu laka kaidan wa akidu kaidan faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man Walibwana kama shekhe, mbona mnamchanganya mwanafunzi? Unasoma suratu Yusuf, unasoma suratu Tariq, unasoma sura. Akaambia sikiza bwana, nataka kuambia huyu mtoto mzazi wake ana shida kulipa karo. Fees malipo alipe. Mwezi huu analipa, mwezi uliopita, mwezi uliopita. Kwa hivyo yeye vile anavyofanya shida kulipa babake, na mimi namfanya shida ya kumsomesha, na mimi namchanganya hivyo hivyo. Kulingana nenda kisambamba na malipo ya babake. Babake atakapokuamua kunilipa sasa, na mimi nitamsomesha sasa. Lakini babake analeta shida, mimi nitaleta shida. Leo uaminifu uko wapi? Wake waaminifu wako wapi? Waume waaminifu wako wapi? Vitendo, wafanya biashara khiana ngapi anazifanya?
Khiana za mezani, khiana zeni. Leo tuangalie mfano uchache wa watu waaminifu na sio waaminifu. Mmoja akiitwa Al-Mubarak. Al-Mubarak katika mashekhe wakubwa, katika watu wa tasawuf wakubwa. Huyu ilikuwa anafanya kazi ya shamba, kulima shamba. Siku hiyo tajiri yake akaja na wageni shamba, akamwambia Al-Mubarak, leo nimepata wageni madosi au matajiri wamekuja shamba, hebu niangalilie zabibu mzuri unipatie, nataka zabibu mzuri unipatie, zabibu tamu. Ule Al-Mubarak akaenda akakata zabibu, akamwambia hizi tamu. Ule mwenye shamba akapa wageni, hakuleni zabibu. Jamaa wakija kuzila zile zabibu, uchungu wote wakatema. Ule tajiri akamkali, wewe Al-Mubarak, nimekwambia angalia zabibu mzuri tamu, umeleta zabibu uchungu, vipi wewe? Mbona unaonyesha makruh wewe? Mbona unafanya hivi? Antukana. Akamwambia Maulaya, naomba msamaha. Msamaha gani? Akamwambia mimi toka uniandikishe kazi ya shamba la zabibu na maapple miaka miwili sasa sijaonja zabibu hata moja. Kama nilikuwa nimeonja nimejua tamu ngelikata nikakupa, lakini sijaonja nitajua wapi? Mtu uko katika shamba la zabibu miaka miwili hajaonja zabibu hata moja. Hebu chukua tu tumpeke shamba la zabibu. Akupendao nusu kwa nusu. Akikupa kilo 2 na zake kilo 2. Kilo 3. Tena wewe amekuhurumia, lakini wengine ukupa kizaka. Unajua kizaka? Ushri. Ushri. Lako fungu moja, lake mafungu 9. Sio tufanya hivyo. Wengine wapa vida watu wavue samaki tu kule, wale samaki akamvake. Akija bwana mzee hakuna kitu, kumbe mrongo, yeye ndo hana kitu. Kitu kiko yeye lakini yeye ndo hana. Amwambia miaka miwili sijaonja zabibu. Yule akasema huyu ndo mtu. Hebu kweli hivi watu wote mnaweka shamba hawajapi maembe, hawajapi mahindi, hawajapi shamba lolote utakao kumweka mtu atalipija, atatia farasi tu. Atakula tu. Tena na lugha ni unajua siku hizi. Bwana farasi bwana, jembe ile, Hii ni skadi, ati skadi bomu maka ile. Nachukua nini? Akamwambia miaka miwili. Ule aliathirika sana. Akamwambia kweli wewe. Akamwambia nataka kuuliza swala. Watu wakitaka kuoa huwa vipi? Akamwambia unauliza kabila gani? Akamwambia nakuuliza Marum. Akamwambia ha Marum, Marum hawa waangalia mwanamke mzuri. Akamwambia Mafursi. Akamwambia Mafursi waangalia hela. Mafursi waangalia mwenye hela. Marum uzuri, Mafursi hela. Hana Makureshi. Akamwambia Makureshi waangalia nasaba na wenye cheo. Akamwambia oh. Na nyinyi Ummati Muhammad? Akamwambia sisi Ummati Muhammad tuangalia mwenye dini. Basi yule mwenye shamba aliyokuwa tajiri akamwambia nimeona hakuna mtu ambaye kwamba anastahiki kuozesha mtoto wangu kama wewe, kwa sababu wewe una dini. Miaka miwili hujaonja zabibu hata moja, wewe una dini. Angalia watu wana. Watu hizi wana, mtu mpe mifugo tu, mweza kwambia mbuzi amekufa, muongo akufa mchana la usiku. Tena ajabu atakufa wala humjua kwenda wapi, amemzika, amempandisha mbinguni, ukwambia tu mbuzi wawili amekufa, kuku watatu amekufa, kumbe muongo, muongo tu. Wankufa saa ngapi? Alioa nani? Wako wapi? Ndio khiana hiyo. Hono ndio waaminifu. Al-Mubarak ndio akamzaa Abdullah ibn al-Mubarak, akamzaa wali. Babake Abu Hanifa. Babake Abu Hanifa ambaye alikuwa akiitwa Thabit. Abu Hanifa jina lake Numan bin Thabit. Huyu Thabit alikuwa yuko shamba, shamba si lake, kuna na mto. Kuna na mto, baada ya ule mto unapita, akaja akaona tufaha apple linatembea na mto, akalichukua ile apple. Huyo Thabit akaliuma kidogo, sema nimefanya kosa, hili apple limepita kwa mtu, je, latoka wapi na la nani? Nimekula kitu cha mtu. Kwa hivyo ile apple akaliuma, akajua mimi nimefanya khiana kuma apple ambayo kama silangali. Watu waaminifu wako wapi? Waaminifu wewe? Wewe mweke mtu biashara tu, ujifanyia biashara. Hakuna tena uaminifu. Ikiwa kazini hukukaa wewe, basi usiweke mwingine. Tafadhali mweke mke wako, ale mke wako, aweke mtoto wako ale. Lazima nitamweka huyo muongo, atazipiga yeye. Akila kila siku 1000 ni ngapi? 30,000 kwa mwezi. 2060. Ndio kufanya biashara. Ndio tunaona wengine weke hawako wao katika keshia hufunga duka. Afadhali asiuze, kama kuuza asipate, afadhali usiuze. Ndio yani afadhali asiuze. Ndio Alimamu Abu Hanifa alivyokuwa namna hiyo. Abu Hanifa Numan bin Thabit. Yule bwana mmoja aliingia kwenye swimming, kwenye mto kuoga. Bwana mmoja aliingia katika birika. Alipoingia katika birika akaingia na koti na kanzu na kofia na kitambaa, hata anaogelea. Jamaa akamwambia, Mbona usingeleka nguo zako kule? Akasema la bwana. Sasa umetotesha nguo tu bure, joho limeingia hapo, koti limeingia. Akasema afadhali nguo zangu zitote mwilini mwangu kuliko hazikutota zimekauka zimechukuliwa na mwingine. Niko tayari ninge na joho lakini ndiko mwilini. Nikitaka zisinge maji sitakwenda kwa mwingine, sitakwenda kwa maji. Nu'man bin Thabit, Abu Hanifa babake Thabit, akaenda mahali, alipokwenda akaona ile apple akalitafuna, akasema la watu ile. Akarudi nyuma kufuata shamba gani la apple na rangi ile, akahakulila tena. Kitu kimepita kwa mto, singelikula tu, ungelipiga tu, ungeingia shamba lenyewe liko wapi? Kwa licha kula apple moja ungelikula 11 tena, ukiliona tamu ndio ukasema ah, hili ndio nifaa. Watu hizi bwana, watu wafanya khiana. Kuna wengine walijepa kuku anasema ati hawa ni ndege wa Nabii Musa. Kuku ndugu. Kwa hivyo ndege si ndege ulipa, ndege si bure kwa inja. Basi mimi namwinja huyu kuku ni katika ndege ya Nabii Musa huyu. Akarudi, aliporudi akamwona yule bwana mwenye shamba uko pale. Akamwambia bwana samahani, huyo Thabit, nimekula tunda na tunda si langu, tunda lako wewe, ili shamba lako. Kwa hivyo nakuomba msamaha. Akamwambia hasha wakala, siwezi kukusamea. Thabit akampiga magoti, samahani bwana, niko tayari nitakulipa apple 10. Unasema kwamba sitaki apple 10, mimi nitaka apple kwa nini kula? Sasa nini? Akamwambia ukitaka msamaha nitakupa sharuti. Sharuti gani? Akamwambia sharuti yangu nitakuozesha mwanamke. Yale sharuti amechukua apple la mtu ambaye atakuozesha mwanamke. Mwanamke sample gani? Akaambia mwanamke mwenyewe ana sifa hizi: kiziwi, kipofu, bubwi, kitewe. Mala haula, mkuoa kuolewa huko. Kuna kuoa kuna kuolewa, huko mtaolewa tu. Mwanamke haoni, mwanamke hasikii, mwanamke haongei, mwanamke hatembei, nitakuolewa mimi sasa. Akaambia ukitaka mwanamke ni huyo, hutaki bwana nisamee nitakulipa. Akamwambia la, sitaki hela, mimi sharuti yangu samee nikuozeshe mwanamke wako. Lakini kwa sababu tena watu wakubwa kama wewe mashauri zako na mke wako, kwa nafikiri mimi ni daktari hapa. Nenda na akakubali kumwa mwanamke haoni, hasikii, hazungumzi, hatembei. Basi akaozeshwa, baada ya kuozeshwa akapelekwa ndani. Alipopelekwa ndani akiingia bibi harusi ashaleta. Kumwangalia mwana huangalia hivi. Ameweka kwenye kitanda akajua kitee. Uone sababu zeze amebeba ameweka hapo. Akaangalia ule bwana, ule mume akamfanya hivi. Akaona pepesa macho akasema huyu aona. Akamwita, akamuitikia. Kusikia. Akazungumza na akaba amemwita. Onyesha sikia, yaona, Mkono ainua, akaamba simama, akasimama. Akasema labda amekosea yule baba. Thabit akatoka mbio akaenda kwa yule babake, bamkwe yule. Bwana samahani bwana, lakini ndio yule mke yule unaniambia ama ni mke gani huyu? Akamba ni ule ule. Mbona umenidanganya? Mnaambia haoni, hasikia. Akaambia unajua maana yake, nimekwambia kimajazi si hakika. Maana yake haoni, hajaona mwanamume hata mmoja, hasikii, hasikii maneno ya wanaume, haongei, haongei na wanaume, hatembei, haendi kwa wanaume, ndio maana yake. Sikwambia hakika, nimebeba maana ya majazi haya. Kama baba sio ndo anataka, ndo anafaa. Angalia watu hawa. Hao ndo akaoa ndo akazaliwa Imam Abu Hanifa. Kwa hivyo mtu kuoa ni kuangalia mwanamke mwenye uaminifu, mwanamke mwenye dini, angalia baba mwenye dini. Sio kuangalia wavulana siku hizi hawaangalii tena. Utasikia mtu ameoa ati nimemwona kwenye Facebook. Facebook babake mamake yule. Instagram, Umeona katika WhatsApp. Mtu umeona katika Facebook? Nini maana yake? Buku la uso. Watu wote wamuona Facebook, watu wote wamuona, kisha wanasema muona. Ati nimemwona wapi? Nimemwona bichi kule baharini anatembea, nimempenda. Amuoa. Nimemwona amejipamba, nimemwona hivyo. Huo ndo mwanamke. Angalia wazazi sheikh. Hao ndo waaminifu. Angalia sasa wako safu waaminifu. Kwa wengine kwa waaminifu. Iyas bin Muawiya alikuwa hodari sana kuangalia watu waaminifu. Wakati mmoja alikuwa ni kadhi, kukaja kesi. Kesi ya kwanza mtu akamwambia nimempa hela. Kuna mtu amempa mtu hela amshikie. Sasa akaenda kuzichukua, siku akaenda kuzichukua yule bwana amekataa, amekanusha. Anamwambia hukunipa hela. Yule bwana akamwambia nimekupa bwana. Akamwambia la, hukunipa bwana. Maana bwana alikuwa atakwenda haji na mabenki hakuna, akamwambia mtu bwana amana shike nikirudi nipe. Aliporudi amekataa, ambaye hukunipa amana. Maana hakuna aya ndefu katika Qur'ani kama aya deni, aya deni idha tadantu ila Mungu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amechukua peji mzima kueleza deni tu, maana jua deni ndio matata. Kukopesha ni harusi, kulipa matanga. Kukopesha ni ukimkopesha mtu mtavaja harusi atafurahi, lakini kulipa itakuwa matanga.
Yule bwana akakataa ile amana, akasema sikupewa. Akamwambia Yas, akamwambia bwana, mimi nimekwenda haji, nimempa mtu amana, aliporudi nikamwambia nipe, hakunipa, amesema sikumpa. Yas akamwambia ngoja tu. Umwambia aje kunishtakia? Akamwambia sijamwambia. Akamwambia basi masala mafupi. Kama wewe hujamwambia masala mafupi, niachie mimi. Basi akakaa Yas akamwambia yule bwana, akamwambia bwana, baada ya siku 3 4 5, yule ambaye kama amempa mtu amana na amana amekataa. Yasi akamletea salamu. Akamwambia yule bwana, nakuita ofisini. Yule alokataa kwa amepa amana. Wewe akamwambia nimekuita ofisini, nataka kuambia jambo moja. Jambo gani? Akamwambia mambo wadaiwa, umekataa. Mtu akamwambia bwana Yas, akamwambia yule bwana, kuna hela nyingi zitakuja. Kwa hiyo nataka wewe uniangalilie store, uniangalie vyumba fulani uzitie hela na vitu. Basi yule bwana akaona sawa. Baada ya kuambiwa namna hiyo, kwa wewe mimi nataka kukuletea amana, na yeye ni mkhiana wa amana. Akamwambia kuna ofisi, angalia ofisi fulani nitakuletea mali. Ule bwana akaenda akarekebisha ofisi tano, akatia milango ya jaya makufuli, akatia milango ya vyuma, akatia makufuli. Baadaye akaja akamwambia bwana, zile ofisi ziko tayari, kwa hivyo niletee mali. Akamwambia sitakuletea kesho. Kisha akamtolea na aliyompa amana, akamwambia njoo na wewe. Akamwambia mfuatie, mwambie bwana nimetumwa na Yasi, ile amana aliyokupa alipokwenda haji unipe. Angalia psychology na Said Munas. Nenda akamwambia ile amana akupe, mwambie nimetumwa na Yasi unipe, kwa sababu kesho utaletewa mali mingi, mali kidogo unipe mwenyewe. Alipokwenda akamwambia bwana mimi nimetumwa. Nani fulani? Yasi ameniambia wewe ni fulani. Ati amemkumbuka pale. Kwa sikujui mimi. Wewe fulani? Basi akamwambia mimi fulani. Hapa sigoja bwana, akamchukulia amana akampa. Ule bwana alipopaka shika njia kaenda zake. Ule masto yake ngoja amana iletee, haletee. Baada ya siku tatu akamwambia Yasi, mbona hujaniletea amana? Akamwambia bwana samahani, kwa sitakuletea amana mchana wala usiku. Ilikuwa nataka umlipe amana yake tu ule. Wewe umemkhini mtu mmoja, mali yote atafanya nini? Ilikuwa nataka ulipe. Akamshika. Mwingine akamwambia amempa mtu hela. Akamwambia shahidi yake, akamwambia sikuweka shahidi katika mti tu, mti mrefu nimechukua nikampa. Shahidi ni mti, ameweka mti tu. Basi hakuna wasiwasi. Ule Yasa akamwambia mtu anadaiana, anasema nimempa pesa hela, lakini hatukuandikishiana kwenye chini ya mti tu nimempa. Ule akasema hakunipa mimi urongo. Akamwambia kaita wote wawili. Huyo amempa hela, hakunipa. Chini ya mti siku fulani tarehe fulani, akamwambia hakunipa. Na mtu yule bwana amekwenda haji. Zamani kwa kuna mabenki, sasa mabenki na husaidia ngaa kidogo. Sasa fanya Yasa akamwambia basi wewe uliompa pesa na huyu akakataa, nenda paka katika ule mti. Ukifika katika ule mti uzungumza na mti. Ule mti utakwambia umempa ama hukumpa. Tena na askari wangu atakwenda. Wewe uliza tu ule mti, je, fulani amekupa, umempa amana? Ule mtu atasema kweli umempa. Shahidi yako ule mti, sio umesema ni mti, basi wewe shahidi yako ni ule mti. Maana wengine unajua wajanja, kama yule mmoja anauliza shahidi yako nani? Kama shahidi yangu ni Mungu. Ati shahidi mtu kadhi amwambia niletee shahidi, ambaye shahidi yangu Mungu. Ule kama masala mafupi, muite Mungu ofisini, basi nimuulize. Akamwambia Mungu hawezi kuja ofisini. Akamwambia sitaki shahidi sio kuweko. Ikiwa Mungu hawezi shahidi aje ofisini, hayuko, hawezi kuja, ushahidi wake ni? Akamwambia nenda. Basi yule bwana ule aliyekamana akaenda mpaka katika ule mti. Sasa amechelewa. Ngale Yas ule ambaye kwamba alikuwa sema kupea chini ya mti. Akaanza shekhe, vipi yule bwana ule mti uko mbali? Mbona mpaka sasa hajafika? Ule amekanusha lakini amuuliza ule mti wale kwamba uko mbali kana? Ule mti uko mbali sana, wale atachelewa. Akamwambia salala, wewe umesema hukupewa amana chini ya mti. Leo mbona umesema mti uko mbali? Ulijuaje mti uko mbali na wewe hukupewa amana? Uonesha umepawa. Ungelijua kama mti uko mbali. Mtu amekwenda duka fulani mbali, mbali sana, kumbe ni karibu, si uongo. Kwa hivyo amana, tuweni waaminifu katika kila jambo letu, katika kazi zetu, katika majukumu yetu na katika kazi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye uaminifu na kutekeleza amana. Mpaka hapa tutakoma inshallah. Tutamwomba Sheikh Kizenga aje tuzungumze chache tumalize inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sala. Risala yetu, tuweni waaminifu, tubarikiwe. Tukifanya khiana basi hatobarikiwa. Al-amana tajlibu al-ghina wal khiyana tajlibu al-faqr. Uaminifu huleta utajiri na khiana huleta umaskini. Hata ukiona utapata, lakini kwa siku utapatwa na wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Hii ni Mtoro TV.